Alikaa mlangoni pa hekalu kiomba sadaka kwa watu waingiao ndani. Kiwete mmoja alikaa mlangoni pa hekalu kiomba sadaka kwa watu waingiao ndani. Mara akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, kawaomba sadaka. Mara akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, kawaomba sadaka.
Kamkazia macho pamoja na Yohana, kasema tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu. Petro kasema mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama wende. Kamkazia macho pamoja na Yohana, kasema tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu. Petro kasema mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama wende.
Petro kamshika
Mkono wa kuume kawinua, miguu yake vyote vikatiwa nguvu.
mara viungo vya Petro kamshika
Mkono wa kuume kawinua, miguu yake vyote vikatiwa nguvu.
mara viungo vya
Akaondoka upesi kasimama, kaanza kwenda hekaluni, akirukaruka na kumsifu Mungu, akirukaruka na kumsifu Mungu, akirukaruka na kumsifu Mungu, akirukaruka na kumsifu Mungu. Wapo wengine viwete kanisani, watarajia kupata nguvu, wawekwe huru kutoka dhambi zao, wapate kumsifu Mungu. Hiyo ni kazi ya Roho ambaye sasa anatawala, apeleleza ndani ya moyo wako, ukitaka atakuponya. Wapo wengine viwete kanisani, watarajia kupata nguvu, wawekwe huru kutoka dhambi zao, wapate kumsifu Mungu. Hiyo ni kazi ya Roho ambaye sasa anatawala, apeleleza ndani ya moyo wako, ukitaka atakuponya.